Kuna siku tumeripoti matukio ya unyang'anyi wa mazao ya samaki, matukio 7 ndani ya masaa 24. Kwa hiyo matukio ya unyang'anyi yalikuwa siku kwa siku, siku kila mitumbwi inavyosogea hapo juu tu lazima wanyang'anywe samaki. Kwa sasa hivi tunavyosema tumepungua kwa asilimia 90, ni kwamba tumekaa hatusikia hayo matukio ambayo tunaona kabisa kwamba pamoja na kufanikiwa kwenye habari ya kunyang'anywa mali zetu na mazao ya samaki, lakini bado tunarudi kuwa maskini vile vile kwa sababu ajenda ya uvuvi haramu imezidi kushika kasi siku kwa siku. Mpaka tunavyozungumza leo, baadhi ya wadau wamekata tamaa ya kufanya shughuli ya uvuvi. Kwa sababu haiwezekani eti na wewe uamini tu kwamba nikifanya uvuvi haramu ndipo utafanikiwa. Sasa mtu anaona kuingia kwenye dhambi ambayo baadaye inaenda kumuumiza, ni bora akajiondoa akauza kile alichobaki nacho kichache. Kwa sababu nakaa boti za nyinyi ni mashahidi, mnaishi mjini hapa. Hichi kiwanda chetu cha Musoma Fish leo hatukati samaki. Sio kwamba labda kimekosa ubora wa kuchakata samaki, ni kwa sababu samaki hawapo. Samaki hawapo, na ni sababu ya kutokuwepo kufanya samaki kutokuwepo ni kwa sababu ya uvuvi haramu umekithiri kila kona. Ukizunguka kwenye ukanda wetu wa Mara leo, uvuvi unaofanyika, uvuvi haramu ni asilimia 75 kuliko uvuvi haramu, uvuvi halali uliohalalishwa kisheria tunauchukulia kama asilimia 25.
Kwa ujumla uvuvi haramu sasa ndo limebaki ni janga kubwa sana kwenye ziwa Victoria. Na mimi niseme tu, pamoja na kwamba pia tunailaumu wizara, wizara ya TAMISEMI na nini, lakini pia sisi wavuvi wenyewe tunahitaji kujisahihisha, kwa sababu sisi ndo tunajihujumu sisi wenyewe. Tukianza kujitambua sasa, nadhani uvuvi haramu utaisha kwa kiwango kikubwa sana. Na tuangalie kama wenzetu wa misitu, wenzetu wa maliasili na utalii wameweza kulinda mali zao, lakini ziwa mpaka sasa liko huru. Na tumeiomba wizara na wizara ya TAMISEMI angalau basi tuwe na mamlaka husika kwenye ziwa Victoria ambayo itakuwa inalinda rasilimali za samaki. Yes, hii iko sana kwa maafisa uvuvi. Hii lazima tuiweke wazi, iko sana kwa maafisa uvuvi. Maafisa uvuvi wamekuwa wako corrupted sana na hawalioni wao kama ni shida hii, lakini kama tungelishirikiana kwa pamoja kwamba inafika wakati akikamatwa mtu basi pamoja na kutozwa ile fine, basi angalau zile nyavu ama zana haramu zote basi zingelikuwa zinateketezwa, ingeliweza kusaidia zaidi. Lakini ile ya kumtoza faini na kumrudishia haiwezi kusaidia, ziwa litabaki liko pale pale na litaendelea kuharibika zaidi. Unajua tunashindwa kueleza sana kwa sababu hizi zana haramu kwa nchi yetu haitengenezi, kwa sababu asilimia kubwa ni timba. Hatuna kiwanda cha timba, timba lazima itoke China. Aya, okay, tuseme hizi nyavu ndogo ndogo, nyavu ndogo ndogo na zenyewe kwa viwanda vyetu hapo vimedhibitiwa, lakini nyingi zinaingia zinakuwa imported kutoka nje. Kwa hiyo kwanza tuwashauri watu wa TRA, mamlaka zilizoko kwenye mipaka yetu na bandari ziwe zinakagua, yani zisitaki kutoza tu kwamba wao wanatoza ushuru tu mzigo wowote unaokuja, basi uangaliwe upya, itaweza kutusaidia kwenye ulinzi wa ziwa letu.
Ni kweli ndani ya kipindi hicho cha miezi 6 hapajatokea matukio makubwa ya kiuhalifu kama ilivyokuwa huko nyuma, na hii imetokana na sababu nilizozieleza na mikakati niliyoieleza, lakini pia hii imetokana na hivi vikao ambavyo tumekuwa tukifanya kila baada ya miezi 6. Na hii ndio kama ambavyo tumesema kwamba baada ya jeshi la polisi ya huko nyuma kubaini kwamba kulikuwa kumekithiri vitendo hivi vya kiuhalifu, ndipo tukaja na mpango mkakati huu wa kuwa na vikao hivi vya mara kwa mara vya kipindi cha miezi 6 vikihusisha makamanda wa polisi wa mikoa pamoja na wadau wa uvuvi. Kwa hiyo hili ni kwa sababu ya hizi juhudi ambazo tumeendelea kuzifanya, na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu na afya njema, jeshi la polisi, vyombo vyote vya ulinzi na usalama na wananchi, ili tuhakikishe kwamba usalama huu uliopo uendelee kuimarika. Kikubwa wananchi waendelee kutupa taarifa kama ambavyo wanavyofanya za wahalifu wale ambao wanajihusisha na matendo haya ya kufanya vitendo.
Lakini pamoja na yote hayo, bado zipo changamoto chache za hapa na pale, uwepo wa baadhi ya vitendo, uwepo wa vitendo vya rushwa unaofanywa na baadhi ya watendaji wachache wasio waadilifu kushirikiana na wahalifu wanaofanya matukio hayo. Naposema baadhi ya watendaji wasio waadilifu ni ambao wengine wamekuwa wakivujisha siri kwa wahalifu ili kukwepa mkono wa sheria pale ya mikakati inapofanyika ya kukabiliana na vitendo hivyo. Bado kuna changamoto ya vitendo vya uvuvi haramu, lakini na mambo mengine yasiyofaa. Kwa hiyo kwa ufupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao hiki leo kitakuwa ni kuweza kuzungumzia mambo yote ya msingi ambayo yanahusiana na usalama kwa ujumla wetu kwenye ziwa letu, kwa sababu tusipokuwa na mikakati madhubuti au mikakati thabiti, mwisho wa siku ziwa hili litakuwa halina samaki na hatimaye litabaki kuwa ni bwawa na baadaye inakuwa ni tatizo.
Kuonekana kwamba maafisa wetu wa uvuvi nao ni chanzo cha kuendeleza uvuvi haramu. Hilo tunasema kwamba mhalifu yoyote yule, awe ni mtumishi wa serikali, awe ni mwananchi, vyombo vipo katika ngazi zote za wilaya, za mkoa. Kwa hiyo wachukuliwe hatua yoyote yule anayebainika. Sisi kama wizara tunasema kwamba wachukuliwe hatua za kinidhamu, na hatua zote hizo zinajulikana kabisa katika kila levo ya mkoa, ya wilaya. Kamati zetu zile za ulinzi na usalama za mikoa, za wilaya, wafanyiwe uchunguzi. Afisa yoyote yule anayetuhumiwa afanyiwe uchunguzi na hatua zichukuliwe.
Siwezi kukataa kabisa kwamba hakuna mtumishi wa serikali ambaye anatuhumiwa kwa rushwa, kwa sababu eneo hilo kama ambavyo tumesema ni eneo ambalo linahusisha watu wenye uwezo. Wavuvi ni watu wenye uwezo, wana samaki. Tukikamata kokoro leo, kesho anatengeneza jingine, anaingia ziwani. Tukikamata kesho kutwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kundi la watu ambao wana uwezo. Kwa hiyo wakiwa na uwezo, hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba wafanyakazi wa serikali hasa maafisa uvuvi hawajihusishi na rushwa. Lakini vikao hivi vinatuleta pamoja. Sasa tutaweka utaratibu maalum ambako tukithibitika kwamba kuna afisa amechukua rushwa, basi hatua stahiki zitachukuliwa. Muhimu tupate taarifa kutoka kwa wadau kwamba afisa fulani anachukua rushwa. Kwa hiyo hatua zingine sasa za kufuatilia zitaendelea.